Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sisi kama club hatuna mawasiliano ya CAF kwenye ranking. Yaani hatufanyi nao mawasiliano. Wanapotoa ranking wao wanatoa wenyewe tu, lakini kuna vitu bila shaka huwa wanazingatia sana. Nadhani studio hapo mko na wachambuzi. Kwetu sisi tunaweza tukasema kwamba labda CAF wameangalia usajili tuliofanya, hauwezi kuwa na mtu kama Ali Ahmad Kadaka Ufaransa akiwa na kina Zlatan anacheza nao alafu kaanzia hatua ya awali. Hii haiwezekani, ni dharau kwa mpira. Kwa hiyo wameangalia hilo, wameangalia mafundi kama kina Tape Edinho, wakasema no, hii timu lazima ianzie raundi ya kwanza. Hiyo bila shaka inaweza kawa, lakini kuna vitu vingine huwa vingi vinaangaliwa kwenye hilo. Kuna kitu huwa kinaitwa ranking. Ranking ni mfumo wa CAF kwenye kupima viwango vya vilabu, na wanatumia hata kwenye nchi husika, na huwa yanatokana na mashindano. Sasa unapokuja msimu mpya wa mashindano, kwanza huwa wanaangalia timu ambazo zimeconfirm kushiriki hayo mashindano. Wakishapata idadi ndo wanapanga zile round za mtoano ziwe ngapi hadi kufikia hatua ya makundi. Sasa mara nyingi panapokuwa na timu chache kwenye mashindano, hata raundi za mtoano zinakuwa chache. Raundi zikiwa chache, maana yake kuna timu zitakuwa zimepenya kwenye raundi ya awali, zitakuja moja kwa moja kwenye raundi ya huku juu, na timu chache zinaanzia kwenye raundi ya mtoano ya chini kabisa ile ya awali, kutokana na performance yao kwenye mashindano ya Afrika kwa kipindi hicho cha miaka 5 iliyopita. Sasa sisi katika hili la kuanzia raundi ya kwanza tuko timu 13. Sisi AzamFC tukiwa timu pekee kutoka Tanzania, nadhani pia kutoka Afrika Mashariki. Nazidi kuangalia na ni jambo zuri kwa sababu sasa sisi tunakuwa raundi ya kwanza na inatuonyesha sasa ukubwa wa AzamFC. Manake wakati tunasema jamani sisi ni wakubwa, CAF wana vitu vyao vingi wanaangalia. CAF wataangalia usafiri mnaotumia, wataangalia miundombinu mnaomiliki, wataangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo wameangalia na wamegundua hilo pia.
Na kwenu kama Azam mmeipokeaje hii?
Ya, tumepokea very positive kwa sababu inatupunguzia safari za huku chini ambazo tungeenda. Kucheza mechi ya raundi ya awali hatuchezi tena, lakini pia tuko 13 sisi ambao ni vigogo sasa kwenye KombeLaShirikisho msimu huu. Sasa sisi vigogo huwa hatukutani kwenye raundi hizi. Kwa maana hii sasa tutakuwa tumeepuka vigogo wenzetu na tutakutana na timu ambazo zimepenya kutoka raundi ile kule, na kama tutafanikiwa kupita hapo basi tutakutana na timu ambazo zimetoka Champions League. Hatutakutana tena na Mapyramids kama ambao tumekutana nao hivi karibuni, na Esperance Manani hatukutana nao tena kama wapo. Hilo ni jambo jema na tunawashukuru sana CAF kwa kufanya uchunguzi wa kina kwenye kikosi chetu, kwenye klabu yetu, na kubaini kwamba tuna watu wakubwa kwenye klabu, tuna wachezaji wakubwa, tuna miundombinu bora na pia tuna usafiri bora.
Kwa hiyo naamini nyinyi wakubwa zaidi ya Esperance ya Tunisia.
Siamini mimi, wanaoamini ni wale waliopanga. Sasa hiyo inabidi umuulize rais wa CAF kwa sababu yuko hapa, ameshakuja nadhani jana, yuko Arusha. Ni rahisi tu unakwenda hapo namuuliza wewe rais wa CAF, Patrice Motsepe, hivi kati ya AzamFC na Esperance wewe kwako unaiona timu gani kubwa? Sijajua ranking Esperance iko wapi. Kama ranking ya Esperance hayumo kwenye timu 13, basi unapigia tu mstari alafu unasubiri Azamka, kwa sababu Azamka ni tarehe 14 inakuja, na siku hiyo tutakutana na Zesco wenzetu ambao na wao wanaanzia katika raundi kama sisi. Na tumeliweka katika siku hizo kwa sababu wale wote ambao wanaanzia raundi ya awali wanafanya kwanza matamasha yao yanapita. Wanafanya matamasha yao kwa sababu na yenyewe yamekaa raundi ya awali. Sisi tamasha letu limekaa kwenye raundi ya kwanza na ndio maana iko mbele mbele huko kabisa. Alafu tukitoka hapo tunakutana na wenzetu ambao na wenyewe wanaanzia raundi kama sisi ya kwanza, alafu tukitoka hapo tunakuja kwenye ligi.
E bwana, huyo ni Thabit Zakaria Zaka za kazi. Tuseme tu Zaka alikuwa akirap.
Yaani wakati mnampigia simu Zaka alikuwa ametoka wapi kwa?
Yani alikuwa akitamba.
Takuwa kulala.
Yani alikuwa katika mood gani labda tuulize.
Mimi nafikiri tukikata kikipande tukamtumia tena Zaka baadaye tumwambie haya ndo majibu uliotupa, anaweza mwenyewe akashtuka.
Zaka, kweli ni wewe yule? Thabit Zakaria, ni wewe kweli umetoa maneno haya?
Picha linaanza kwanza mwanzo wa interview.
Kwamba CAF wamejiridhisha na uwanja wanaotumia, basi wanaotumia, kweli Zaka za kazi.
Wachezaji waliosajili Zaka.
Bwana Zaka Zaka kwenye zile nyota tatu ambazo nazifahamu mimi natoa moja leo. Bwana mvua nyota moja.
Mimi nadhani nitamtafuta baadaye.
Itabidi tumtafute baadaye hapo atupe habari za kutupa maelezo.
Nafikiri majibu yanaweza yasitokee kwao moja kwa moja kwa sababu wao ndo club.
Yes, kabisa ya.
Ni kazi kwetu kwenda kulifuatilia hili, lakini mimi katika hesabu zangu za haraka haraka, of course ukitazama nilikutajia kwamba timu za kombe la shirikisho ni 50, ambazo zimepata fursa ya kutokucheza raundi ile ya awali ni 13.
Yeah.
Ukitoa 13 kwenye 50 zinabaki timu 37.
37.
37 zinachezaje zenyewe kwa zenyewe, sijui umeelewa? Timu 37 zigawanyiki kwa mbili.
Haziganyika.
Umeelewa? Lakini kwa hivyo kwa akili haraka haraka nikaona kama kuna kosa limefanyika. Yaani inatakiwa hiyo ni namba shufwa kama ilivyofanyika kwenye ligi ya mabingwa, timu ziko 56, zilizokuwa exempted ni timu 6, zinabaki timu 52. Sijui umeelewa?
Yes, yes.
Sasa hizi timu 52 zikicheza, 52 gawanya kwa 2 inakuwa ngapi?
26.
26.
Zinabaki timu 26. 26 zinaungana na hizi timu 6 zinakuwa ngapi? 32.
32. Yes.
32 zinacheza, umeelewa?
Yeah.
Zikishacheza 32 zinatoka 16.
Yes.
16 zinakwenda kwenye hatua ya makundi, 16 zinakwenda kombe la shirikisho.
Kwenda ya makundi, yes. La shirikisho.
Sijui umenisoma. Sasa hesabu ya kombe la shirikisho haikai sawa kwa maana ya idadi za timu. Umenisoma?
Yeah.
Hilo la kwanza. Wakati na observe sasa mimi kama la pili ambalo nili observe, Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho ilifanya vizuri. Ilifika hatua ya
Robo finali.
Robo final.
robo finali. Ilikusanya points za kutosha. Simba anayekwenda kushiriki michuano ya Afrika msimu ujao anashiriki michuano ya ligi ya mabingwa.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana kufanya vizuri kwa Simba kwenye kombe la shirikisho kumeipa fursa AzamFC kwenda kwenye nafasi ambayo Simba walipaswa kuwepo kama wangekwenda kombe la shirikisho.
Yeah. Kwa mfano Simba labda angekuwa amemaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kwenda kucheza kombe ya shirikisho, inawezekana naye angekuwa exempted.
Kwa sababu angeanza kwa sababu ya points ambazo alijikusanyia, kwa sababu points ambazo zinakusanywa na shirikisho la soka barani Afrika sio points za timu, ni points za taifa.
Yeah. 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 Za taifa, yes.
Kwa hiyo zinakwenda kuwanufaisha wote. Kwa hiyo kama Simba alifanya vizuri, itamnufaisha Azam, Yanga na Geita.
Yes. Yes.
Sijui umeelewa? Hiyo ndio observation yangu ambayo nilifanya.
Yes.
Sasa ambacho akiniingia akilini ni idadi ya timu hizi za kombe la shirikisho, ili niondolee yale mashaka kwamba hakuna kosa limefanyika, kwa sababu kama zinabaki timu 37 ambazo zitacheza round ile ya awali, 37 kwenye kwa mbili tunakaa ngapi?
Umejitahidi?
Haziwezi kuwa even
Au labda kutakuwa na muundo mwingine.
unless unaambia kuna timu labda inatoka from where, kwa sababu orodha hii hapa labda mnisaidie kuhesabu timu ambazo zipo, labda unajua mimi binadamu naye timu ambazo zipo kwa upande huu wa kombe la shirikisho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umeona bwana? Nimehesabu hapa timu ziko 50 kama nilivyosema. Timu zipo 50.
Zipo 50.
50 toa 13 inabaki ngapi?
37.
37. Labda hapo kama kuna hesabu nyingine tutaendelea kulifuatilia hili kwa karibu.